Akasema vizuri sana kwamba asipokuwa ndani yetu, wa Yohana 15 na mstari wake wa 4 na 5, asipokuwa ndani yetu hakuna mtu awezaye kufanya chochote. Tena anasema mtu akijaribu kuujenga mjengo isipokuwa Baba amwezeshe, anafanya kazi ya bure. Ukijaribu kulinda boma kwa uwezo wako isipokuwa Mungu akuwezeshe kufanya, unafanya kazi ya bure. Maana wewe u mjengo ambao huwezi kujijenga. Lazima tujikabidhi ndani ya Mungu atuumbe ili neno lake liwe ndio uhai wetu. Maana yule Roho tunayempokea, Yohana 6 mstari wake wa 63, huyu Roho tunayempokea ni uzima, yaani ni uhai, tena ndio hili neno unalolisikia. Aipokeaye hii neno anapokea uhai, nguvu za Mungu ambao zinatenda kazi ndani yake kumwezesha tabia za uungu. Na kile kitakachoonekana kuanzia hapo mtu anaposhika hili neno kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kitakachoonekana kwa matendo, kitakachosikika kwa matamshi ni hili neno. Hivyo kuthibitisha kwamba Mungu anaendelea kutuumba. Basi ni wale wanaoshiriki huu uumbwaji walioisikia neno ambao wanaitwa kanisa la Mungu. Maana katika kitabu cha Waefeso sura ni ya 2 mstari wake wa 20 inanena hivi: wote wanaoikubali hili neno na kuanza kuishi kwa maagizo yake wameumbika ndani ya Kristo, ndani ya Mungu, na wanaitwa, wanasemekana hivi. Tuanzie 19. Kwa hivyo kuanzia sasa nyinyi sio wageni tena wala wapitaji, bali mmekuwa washirika wa jamii ya watakatifu, watu wa Mungu kweli, kwa sababu mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, wote wakisimama ndani ya Kristo Yesu kama jiwe la pembeni. Mmekuwa wa jamii ya Mungu, mmechomekwa ndani ya Kristo. Katika ubatizo mmekufa kwa ajili ya mwili, mmeanza kuupinga mwili mkiumbika uungu, na hapo mmesimama juu ya lile neno. Hapo ndipo kanisa lilipoanza, na ndio tunaona Mathayo 16 mstari wa 18. Alichokijenga Kristo hakuenda akikusanya makundi kama mataifa wanavyofanya watu na kuwatawala, kama wengine wanavyokushawishi watu waanzishe kikundi. Mungu Kristo aliongea ujumbe wa yale maisha mwanadamu aliwaomba waishi kwayo, na aliyepokea huu ujumbe ameingizwa ndani ya hiyo neno, imekuwa ndio ufahamu wake na ndiyo namna yake ya kutenda mambo. Basi amesimama juu ya msingi wa Agano la Kale na Agano Jipya. Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10 utaona ni Roho wa Kristo. Kristo ndiye alinena katika manabii na ndiye ananena ndani ya mitume. Kwa hivyo neno la Agano Jipya na Kale ndio msingi wa kanisa la Mungu, na ni msingi wa hilo neno likiwa ndani yetu na sisi ndani yake. Hivyo ndivyo kuanza kuwa na ushirika kati yetu na Mungu. Na wale wanaoikubali hili neno huwa wanauacha kabisa, kama Ibrahimu, wanatoka kwenye mataifa yao, wanatoka kwenye jamii zao, wanatoka kwenye miungano yoyote na mawazo yoyote ya kibinadamu, wanajiunga na Uungu, wanajiunga na Mungu Baba na Mwana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 3, wanakuwa kitu kimoja na Baba na Mwana, hivyo kuanza kuumbika kiroho hata waje kufanyika wana wa kiroho wa Mungu, kama vile Kristo alikuwa mwili akaendelea akafanyika kiumbe wa roho ambao sasa ni jamii moja na Mungu, msaliwa wa kwanza. Akatuonyesha ile njia tutakayopitia vile tutaumbika mpaka tuje kufanyika viumbe wa kiroho. Basi yule aliyeyaacha yote ya ulimwengu na saa hii anaendelea kwa nguvu za Roho wa Mungu kuumbwa kiroho ndani ya hii neno, huyo ndiye anayeitwa kanisa la Mungu. Anaweza kuwa ni mtu mmoja ama wanaweza kuwa ni wengi, lakini lengo hapa sio kundi tu kushirikiana. Lengo hapa ni kila mtu akijitoa kuumbika uungu hata afanane na Mungu. Huyu mtu anaonekana ni mtu wa aina gani? Waefeso 4 mstari wake wa 23 na 4, 22 hadi 24. Ni watu ambao wametii hii amri ya kutoa kuhusiana na ule mtu wa zamani, huyu wa kimwili, ule uongo wa shetani. Utoe kabisa tabia hizo za awali na hayo maisha ambayo yamefarakana, ndiyo yanaleta ule mgawanyiko na ni ya kudanganya. Wao watu ni watu wanaonekana wanaendelea kufanywa upya katika mawazo yao na nia zao za mioyo, wakiumbika utu upya. Tumeona wameanza kuwa viumbe wapya, wanaumbika utu upya ambao unafananishwa na Mungu katika uhaki na utakatifu wa kweli. Kweli ni neno la Mungu. Baada ya tumewacha kabisa mawazo yote ya kibinadamu, mazoea yoyote ya taifa letu, kama Ibrahimu alivyotoka kabisa, hatutatoka kimwili kujitenga na wanadamu, hapana, lakini kimawazo na nia ya moyo tutaumbika tabia iliyo tofauti na hii ya mataifa yote ambayo yanaitwa ulimwengu. Sababu kubwa ambayo Mungu akasema katika Yeremia 10 mstari wa 1 hadi wa 3, anaongea kwa mkono wenye nguvu akisema, msiishi tena kama wanavyoishi mataifa, maana njia zao ni ubatili, yaani zimefarakana na ni za udanganyifu, ni za uongo. Msiishi kwa namna ya mataifa. Basi huyu mtu ana mtazamo mpya wa maisha na anachukiwa na ulimwengu, anachukiwa na watu wote, maana mapenzi ya wanadamu ambao ni ya kimwili ni uadui kwa hili neno, na hili neno ni uadui kwao. Basi vita tulio nayo hapa ni ile ya kukataa na mawazo ya Mungu, tukiyapuuza na kuyapinga kabisa mawazo ya awali ya kishetani ambayo yanahusiana na tamaa za mwili. Huu mwili umeumbwa ukiwa uadui wa hizo. Ndio sababu inanenwa kwingine kwamba mwili unatamani ukimpinga roho, naye roho anatamani akiupinga mwili, na hivi vyote vina vita. Akasema Warumi 7 mahali 22, ninaona mawazo mengine yaliyo katika huu mwili yanayopinga mawazo ya yule Roho wa Mungu anayeniumba kwa utakatifu, na hivi vyote vinapingana. Ndugu yangu, hapo ndipo kuliko na vita vya kiroho ambavyo tunapigana. Haupigani na bibi yako, haupigani na bwana yako, haupigani na jirani yako, unapigana na shetani anayewafaa watu akiwatumia kama watumwa wake kukufikia wewe. Kwa hivyo uangalifu wako utakuwa wapi? Sio kwa yule mtu kumzuia hivi, kumchapa, kukataa mawazo anayokuingiza ili muanze kuchukiana, hasira, vita na vitu vya aina hiyo. Yule ambaye amechukua huo uamuzi wa kujikana kabisa na kukubali kujifunza upya, huyo ndiye anaitwa kanisa la Mungu. Tumeona anaweza kuwa ni mtu mmoja, Wanaweza kuwa ni wawili mahali, wanaweza kuwa ni watatu. Huu muungano wa kanisa la Mungu ni wa kiroho, sio wa masikizano ya wanadamu washikane waungane. Ni Mungu akiwaunganisha, maana ananena katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wake wa 3 na 7. Basi hapo mtakapo uchukua huu ujumbe wa maisha ya kweli ya Mungu na kila mmoja aiamini na kuanza kuishi kwayo, ambao tumeona Baba na Mwana wanakuja wanafanya makao yake ndani ya huyu mtu, basi hapo ndipo huyu mtu anaanza kuwa na ushirikiano kati yake na Mungu, Mungu akiendelea kumuumba upya. Na ni hapo kila mtu binafsi anapokuwa na ushirika na Mungu na Mwana Kristo. Ya hatua ya pili inakuja kwamba hao wawili sasa wanashirikiana, yule aliye na ushirika na Baba na Mwana na mwingine aliye na ushirika na Baba na Mwana. Hapo ndipo hawa wanakuja na kuwa na ushirika wao kwa wao. Umenielewa ndugu? Kanisa la Mungu alijengwi na mwanadamu popote, wala alijajengwa juu ya msingi wa mwanadamu yoyote, limejengwa juu ya Kristo. Hao watu wote wamechomekwa ndani ya Kristo kwa njia ya neno lake, wakawa kitu kimoja, wamekuwa mwili wa Kristo. Kwa hivyo wanaunganishwa na Roho wa Mungu katika hili neno, wanafanyika kitu kimoja. Muungano wao sio wa kubahatisha, muungano wao sio wa kupangiwa na mwanadamu na sio ndani ya mwanadamu yoyote. Muungano wao ni ndani ya Kristo. Na kinyume na ulimwengu, kama vile tulivyoona, mataifa wamegawanyika kwenye misingi ya namna ya maisha ambao ni tamaduni na mila za kibinadamu, kila taifa likiwa na mila zake, kila ukoo wa wanadamu akiwa na mila zake na sheria zake, wakagawanyika na wanapigania kila moja likitaka kulazimisha mienendo yake kwa wengine. Uovu ukajaa na wanadamu wakajaribu, wakajiletea uchafuzi wa mazingira, maana wamekataa maagizo ya namna ya kuishi iliyo njema. Kila mmoja wamejiletea mambo ya magonjwa, mambo ya farakano, utengano wa jamii, vita, uovu wa kila aina, uchafuzi wa mazingira, hata vyakula tunavyokula. Mwanadamu anaendelea kujiharibu, na unakubaliana na mimi kwamba kila mahali ni vita, ni uovu juu ya uovu. Basi wanaokubali huu ujumbe tunaowahubiria wakajiona kwamba ni bure na wanataka kuumbika upya maisha yatakaowapa ile amani wanataka, au ni Kristo anawaunganisha ndani ya Mungu, na tunakuwa ndani ya Mungu kwa njia ya kila mmoja kukaa ndani ya neno. Maana ananena hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wake wa 25, 24, sorry, na 25. Mtu basi kile ulichokisikia, ambao ndio hii neno unayesikia tangu mwanzo, ikae ndani yako. Kile ambacho ulisikia tangu mwanzo kikikaa ndani yako, basi na wewe unakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Na ahadi uliyoipewa ni gani? Uzima wa milele. Utajua kwamba undani ya Kristo na Kristo ndani yako, yaani wewe ni kiungo cha kanisa la Mungu, yaani kiungo mwili wa Kristo. Utajua ukiona unatii hii neno, inakuwa mawazo yako, inakuwa nia ya moyo, kiasi kwamba hautafanya chochote kile kulingana na vile unavyofikiria, bali kwa kila jambo utarudi kwa neno, imeandikwa, inasemaje? Hao watu kinyume na ulimwengu wanaunganishwa na ili neno kuwa kitu kimoja, ambacho hiyo ndio itakuwa ushuhuda kwa ulimwengu wote kwamba nyinyi ni kanisa la Mungu. Katika Yohana Injili 17, Hebu tuende hapo tafadhali. Yohana Injili 17 mstari wake wa 20 na 21. Kristo akiliombea kanisa lake alilolianzisha, ambao tumeona kanisa ni watu walioamini huu ujumbe, wakakubali kwamba ili neno ndio maisha ya Mungu na ndio maisha waliumbwa waishi kwayo. Basi Kristo hali akiwa karibu kutoka ulimwenguni, kabla hajasulubishwa, aliyaomba haya: siwaombei hawa peke yao, yaani hao mitume aliyokuwa nao wakati ule, lakini na wote wale watakaoliamini hii njia kupitia kwa ujumbe wao, wawe kitu kimoja kama vile mimi nilivyo na umoja, nilivyo ndani ya Baba na yeye ndani yangu, wao na wao wawe ndani yetu. Maana kwa umoja huo ulimwengu wote utaweza kufahamu kwamba wewe Baba uliye mbinguni ndiye uliyenituma. Mmesikia? Ulimwengu umegawanyika kwa sababu ya roho muofu wa shetani anayekaa ndani ya kila mmoja. Shetani akiwapa hiyo nia mbaya ya kupigana, kuuana, maana yeye ni muuaji, ni mwongo na ni mwizi, mnyang'anyi. Anataka kuwanyang'anya uhai, maana anajua mkifuata uongo wake kama alivyoonya Baba, hakika mtakufa. Basi anajaribu kukosanisha watu, na unaona vile wameuana kweli, kutoka jamii mpaka kiwango cha kimataifa, vita juu ya vita, watu wakimalizana, vitu vya kuhuzunisha, vitu vya kuhurumisha sana. Lakini hapa tunao ujumbe wenye tumaini kwamba Mungu alituumba katika huu mwili tukae ndani yake, ili kwa kukaa hivi kwa nguvu za Roho Mtakatifu aendeleze uumbaji wake mpaka siku ile tutakavyokuwa viumbe wa Roho, kama Kristo alivyoyapitia haya mwili mpaka mwisho mwisho amekuwa kiumbe wa kiroho, akatuonyesha njia tufuate nyayo zake. Na vivyo hivyo basi wote wanaomkubali Kristo anawaunganisha ndani ya hii neno, wanakuwa kitu kimoja. Basi ni nini hii tunaona mbele yetu siku hizi? Makundi maelfu na maelfu yanayojionyesha kumcha Mungu, na tena wanatofautiana, wanazozana. Hata siku hizi wamefika kiwango cha kupigana, kila mtu, kila mchungaji wa kundi akitetea kundi lake, akiwatenganisha na wanadamu wenzake, awafanye kuwa wafuasi wake, si wafuasi wa Kristo. Na kama ulimwengu ulivyogawanyika, ndivyo haya makundi yanayojitanisha na Mungu yamegawanyika, kuthibitisha nini alichokinena Kristo katika Mathayo 24. Anaye masikio na aweze kusikia vile Mungu anavyosema. Maana Kristo alionya akisema katika Mathayo 24 na mstari wa 4 hadi 5, jihadharini sana musije mukapotoshwa, maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye Kristo. Yaani wanakubali kwamba kweli mimi ndiye Kristo, lakini watatumia huo unafiki wa kujifanya wamekubali ila hali hawajakubali, kuwapotosha wengi. Umesikia? Hicho kinatendeka sasa hivi tunavyoongea, kwa sababu ijapokuwa neno la Mungu linaunganisha watu, hawa wa manabii wa uongo wanatumia hilo neno kuweka mawazo yao ndani ya hilo neno, kuifanya iseme vile isemavyo, na kwa njia hiyo wanawadanganya, mnamkubali Kristo, kumbe mnafuata mwanadamu, ajenti wa shetani. Ndiyo haya makundi mnaoyaona yamekuja kwenu kwa jina la Kristo, kwa jina la Mungu, wakijionyesha kumcha Mungu, ila hali ni hao manabii wa uongo. Maana tabia ya kipekee ya kuthibitisha kwamba wewe ni mcha Mungu ni kukaa ndani ya neno ambaye ndiye Kristo, ambaye kupitia kwake tunakaa ndani ya Mungu.
Nje ya hapo ni mpango wa wanadamu, na kwa vile ni yule roho yule yule akaaye ndani ya ulimwengu anaofanya upigane na kugawanyika, basi amekuja akaingia kwa kanisa akalipotosha, na watu wa Mungu wamegawanyika kwenye misingi ya hayo makundi, kila limoja likijifanya kumwabudu Mungu sawa sawa na vile kila taifa linajifanya kuwa ndio njema. Basi hao huyo roho amekuja akajifunika ngozi ya mwana kondoo kujionyesha kumcha Mungu, lakini kinachofanya kazi ndani ya huyu mtu ni roho wa shetani. Ndio sababu unaona wamejigawa kwenye makundi makundi. Ilinenwa katika Timotheo wa pili sura ni ya 3 mstari wa 3 na 4. Sura ya 4 mstari wa 3 na 4, sorry, kwamba utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kusifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, na watajiepusha wasisikie ukweli na kufuata uongo. Hiyo ndugu zangu imetimia mbele yenu mkiona. Kumbuka ni kwa nini shetani anafanya hivyo. Mtajulikana kwamba nyinyi ni kanisa la Mungu mkiwa kundi moja, vile alivyo na umoja na Mungu. Na hakuna vile tutaweza kukaa ndani ya hili neno bila kuongeza wala kupunguza, na tuwe tumegawanyika. Kristo hajagawanyika. Wakati kanisa lilijaribiwa wakati wa mitume wakata kujigawa, Wakorintho wa kwanza 1:13, Mungu kawaambia, Kristo amegawanyika kweli? Mkiona amuwi na akili moja, neno moja, roho moja, imani moja, Mungu mmoja, Kristo mmoja, kama amuungani ndani yake kuwa kitu kimoja, muelewe kwamba mmedanganyika. Nyinyi si kanisa la Mungu, nyinyi ni makundi ya wanadamu. Tutafanya nini ili tuweze kukaa pale? Ni rahisi. Kila mtu atakaye kuwa ndani ya Kristo Yesu, atakaye kufanyika kuwa kanisa la Mungu, na ajitahidi kukaa ndani ya neno. Maana ukifuata hii neno una uhakika kwamba uko ndani ya Mungu. Kristo ni neno la Mungu. Kuamini Mungu ni kuanza kuumbika hili neno ili tuwe kama Kristo, tuwe kama Mungu. Mawazo yetu, nia ya mioyo, matendo yetu, usemi wetu ukiwa ni hii neno. Yaani ufanyike kwamba hauna ufahamu mwingine isipokuwa hii neno peke yake. Nje ya hapo, ndugu yangu, hakuna muungano, maana kila mtu atakuwa na akili ya kando tofauti na mwenzake, na kama ulimwengu ulivyo ndivyo mtakavyokuwa. Kama vile unaona hawa manabii wa uongo mnaita makanisa ya Mungu. Ndugu zangu, si makanisa ya Mungu, yameanzishwa na watu mlioonywa, na Mungu anazidi kuonya kwa kinywa cha Paulo katika Matendo ya Mitume 20 kuanzia 28 hadi 31. Watu walioinuka saa hii washainuka katikati yetu, wakagawanya kondoo wakitafuta wafuasi wa wafuate. Hilali mtumishi wa Mungu atakuelekeza kwenye kumfuata Mungu, sio kumfuata yeye mwenyewe. Atakukumbusha kushikana na Mungu na Kristo, sio kushikana na yeye. Atakuonyesha vile nyinyi mnashikana ndani ya Mungu ambao ni ndani ya neno lake. Kila mtu akiitii, akiumbika hilo neno liwe ndio tabia yake, ndio ufahamu wake. Hatutaketi chini ndugu zangu, tupange vile tutashirikiana. Kila mtu atajitahidi kwa nguvu za Roho wa Mungu kushirikiana na Kristo kwa kuishi hili neno bila kuongeza wala kupunguza. Na ni wakati kila mtu akikaa hivyo, hatutapanga, tutakutana ndani ya hiyo neno. Nimeweza kukutana na watu wengi wenye hiyo nia, lakini kwa kule kuogopa kukaa peke yao, wanajiunga na haya makundi, huku wakiwa na usemi wa kwamba Mungu atatatua hili tatizo. Mungu analitatua hili tatizo kupitia kwa hii neno unayeisikia sasa, kwamba hujikane, ukane kila mtu, umfuate Mungu, na yeye atakuongoza kukuingiza pahali ambapo jina lake ameliweka, ambao atakushikanisha na watumishi wake wakeli Watakaokutia nguvu kwa kukufundisha namna ya kushirikiana na yeye Mungu na Mwana, sio na mimi ninayeongea. Mimi ni redio inayopasa sauti kukupatia ujumbe, ufahamu wa ukweli. Sasa ni juu yako, ukati yako na Mungu ndani ya Kristo, kumtazama Kristo, sio mimi. Hata mimi naumbwa kama wewe, namtazama Kristo, na ikiwa nitajitoa kumtazama Kristo na wewe ujitoa kumtazama Kristo, kila mmoja akiwa makini sana kuisikiza hilo neno na kuifuata, ni neno hilo litatulete pamoja. Tutakutana ndani ya Kristo huku tukifanyika mwili wa Kristo. Ndugu yangu, hakuna uhusiano wa kiroho unaoletwa na watu kukusanyika vile wapendavyo. Hayo yote makundi unaoyaona yamekana ukweli wa Mungu. Kumbuka, Mungu ameita hawa watu wawe mfano kwa mataifa yote, wawe nuru, kuonyesha mpango aliokuwa nao Mungu kabla ya kuumbwa misingi ya dunia, mpango wa yale maisha anataka wanadamu waishi kwayo. Sisi ni mabalozi wa Kristo, tukiongea ndani ya Mungu, kuwajulisha watu wote maisha mema yaletayo amani na furaha na ushirikiano. Na ndiyo sababu sisi ni kanisa la Mungu, yaani makao ya Mungu ambao ndani yake kutasikika ukweli wa Mungu, kutaonekana maisha ya Mungu, utakuwa ni ushuhuda kwa watu wote, ili wote ikiwezekana waweze kumrejea Mungu na kupata amani na furaha. Maana ni kwa njia hiyo peke yake amani itapatikana duniani. Ndiyo sababu tunasema ombeni ufalme wa Mungu huje, ombeni kila mtu apate kufunuliwa kushika hii njia, maana nje ya hii njia, njia ya amani hamtaijua. Basi nikifika hapo, turudi tena kwa ujumbe wetu. Wewe ni wa kanisa la Mungu ama makundi ya wanadamu? Jioji, jijibu wewe mwenyewe na urudi kwenye zizi la muumba wako. Mwenye masikio na asikie anayoyasema Bwana wetu Kristo akiyatangaza kutoka kwa Baba yetu aliye mbinguni. Kwa wote wenye hiyo nia, neema ya Bwana iwe kwenu, na tuweze kujiachilia ili Mungu atuunganishe ndani ya neno lake, sio katika kubembelezana sisi kwa sisi. Mungu anawapenda sana hata akawaletea huu ufahamu.